Karibu tena mtu wa Mungu katika kile kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Nami ni mtumishi wa Mungu Apostle Edwin na kuletea kipindi hiki, na kabla kuendelea, acha tukamwite Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema kubwa Mungu ambayo umeachilia juu yangu Bwana, hata msikilizaji wako Bwana majeshi, Mungu Baba mbinguni anayesikiza neno lako Bwana, maana Bwana wewe ndio umetamka Bwana majeshi Mfalme, tunaomba neema na kibali Mfalme Baba, tukaliishi neno lako Mfalme Yesu Kristo Bwana Baba, tuwezeshe Mungu kwa mafuta yako makuu Bwana, tukalitendee kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini na kushukuru, amen. Mtu wa Mungu, karibu tena tukasikize neno la Mungu, lakini pia tukatafakari kwa pamoja kwa tuweze kujua neno la Mungu linasema nini, kwa nini Mungu anataka sisi tuwe watu wa aina gani. Basi leo tukaangalia kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 28 na mstari wa 22. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 28 na ule mstari wa 22, neno la Mungu linasema, basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu, visije vikakazwa, msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana wa majeshi habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Nabii Isaya. Nabii Isaya ni mtumishi wa Mungu, na yeye pia vile vile nabii huwa anapata ushirika, ama mtumishi wa Mungu anapata ushirika kati ya Mungu, mawasiliano kati ya Mungu, au pia vile vile mipango ya Mungu huwa nabii anapata, lakini pia anawapasha habari wanadamu. Hapa Nabii Isaya yeye ndo anazungumza moja kwa moja kwamba kuna kitu amekiona kutoka kwa Mungu, na au kuna mipango ambayo ameiona kutoka kwa Mungu, ambayo mipango ambayo jama labda dunia imekusudiwa labda kwa mipango mibaya. Na wakati mwingine yawezekana nabii ameona kitu ambacho Mungu yeye alishakitazamia duniani, kwamba dunia labda ni adui amekusudia dunia, au Mungu amekusudia dunia, labda Mungu amekusudia kuipiga dunia, au adui shetani amekusudia kuipiga dunia. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuona kabisa kwamba kuna siri ambayo mtumishi wa Mungu ameiona kuja kwa, ili kwamba sasa ameiona kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema nimesikia kutoka kwa Bwana. Mungu amemtahadharisha, amemwambia kwamba kuna kifungo. Kifungo maana yake ni kitu ambacho kinamzuia mtu mahali fulani. Kifungo maana yake ni kitu ambacho kinamzuia. Basi kuna kizuizi, kuna vizuizi ambavyo vimewekwa ili kwamba labda mtu fulani apatikane pale kwenye kile kizuizi, apatikane labda maisha yake yaharibiwe, auawe labda, ama atendewe jambo baya kulingana na kile kizuizi kilivyowekwa. Mtu wa Mungu, neno la Mungu limekujia siku ya leo. Nabii Isaya anasema kwamba usiwe mtu wa kudharau kizuizi, usidharau kizuizi. Kama kuna kizuizi kipo kwenye maisha yako, ondosha hicho kizuizi, ondosha, usidharau kizuizi, kwa sababu malengo ya kizuizi ni kuangamiza, ni kuharibu, ni kuteketeza. Ndio malengo ya kizuizi. Na malengo ya kizuizi ina dhamira ya namna yake, ina dhamira ya namna yake ambayo imewekewa. Usije ukadharau kifungo, usije ukadharau kifungo, na usije ukadharau kizuizi, kwa sababu kizuizi kile kinakuletea maangamizi, ama kinakuletea makusudi au mtazamo mwingine tofauti wa kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo neno la Mungu limekuja kuambia kama kuna kizuizi kwenye maisha yako, hebu chunguza. Na wakati mwingine basi inawezekana haujui, lakini uwe ni mtu mwenye desturi ya kukataa vizuizi. Uwe ni mtu mwenye desturi ya kukataa vizuizi. Kama ni shuleni, kataa vizuizi. Kama ni kwenye kazi, kataa vizuizi. Kama umeomba kazi, umeapply mahali fulani, kataa vizuizi. Kama ni kwa ajili ya afya, kataa vizuizi. Kama ni kwa ajili ya uzima, kataa vizuizi, kwa sababu kuna kizuizi chingine kinaweza kikawekwa, labda afya yako ilikuwa ina shida, lakini kizuizi kikawekwa ili usipone. Vunja vizuizi, vunja vizuizi. Wakati mwingine labda ni ishu ya imani, kizuizi kikawekwa ili kwamba usimwamini Mungu. Vunja kizuizi, muamini Mungu. Labda wakati mwingine labda kizuizi kimewekwa kwa ajili labda ya mahusiano kati ya wewe labda na jirani ama na ndugu ama na jamaa ama na wazazi. Vunja kizuizi. Kama kuna kizuizi kimewekwa labda wewe usifanye biashara, au unaweza ukashangaa labda unapanga mipango ya kufanya biashara, lakini kizuizi kinawekwa ili kwamba usiweze kufanya hiyo biashara. Vunja kizuizi. Labda wakati mwingine ni ishu ya fedha, labda unahitaji fedha aina fulani ili kwamba uweze kujisaidia, kuyasaidia maisha yako, lakini kizuizi kikawekwa na adui shetani ili kwamba usiweze kufanikiwa. Vunja kizuizi, vunja vizuizi, usikubali, kwa sababu kizuizi ni kitu ambacho, kifungo ni kitu ambacho kinakuweka, kinakuzuilia mahali fulani, kinakupinga wewe. Kwa hiyo neno la Mungu limekuja leo kwamba usikae hivyo ulivyo, usidharau hata kidogo. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza akakuongoza, watumishi wa Mungu anaweza akakuongoza, ama ukasikia neno la Mungu linakuongoza kufanya hivi, fanya, zuia, ondosha vizuizi, jiweke huru, jiweke huru.
Hebu jitamkie huru, kwa sababu bila kujitamkia huru basi utakuwa mtumwa wa aina fulani, utakuwa mtumwa wa mtu fulani, utakuwa mtumwa wa waganga washirikina, utakuwa mtumwa wa wachawi, utakuwa mtumwa wa walozi, utakuwa mtumwa wa majini na mapepo na mizimu. Lakini hebu jitamkie huru leo, kwa sababu neno la Mungu liko wazi wazi kabisa, limekuja kukuambia usidharau hicho kizuizi. Wewe vunja hicho kizuizi, kataa katika uwezo wa Mungu, kwa sababu upo uwezo wa Mungu, lipo jina la Yesu Kristo ambalo ukilitaja, iko damu ya Yesu ambayo ukitaja jina la Yesu, hivyo vitu vyote vinakuachia, vinakimbia. Iko nguvu ya Mungu ambayo inaweza kukusaidia. Usidharau kifungo, usidharau kifungo. Hata wakati mwingine labda ni kusudio ambalo Mungu ameliachia kwa sababu ya machukizo mengi sana ya wanadamu, lakini leo unapochua neno kama hili, basi unarudi magotini kwa Mungu, unamwambia Mungu, hiki kifungo sikitaki, labda ni shetani ameleta. Nenda mwambie Mungu, Baba nisaidie. Mungu anakusaidia, anaachilia mkono wake wenye nguvu, anakutoa pale kwenye hiyo shida. Basi mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, hebu kumbuka, kumbuka kabisa, usije ukasahau kuna makusudi ambayo yamekusudiwa kuipata dunia, lakini kabla hilo kusudi halijakusudiwa, linaitwa kifungo kwanza. Kifungo kinakwenda kukuzuia labda usiombe msaada kwa Mungu. Au kama mama, wakati mwingine kizuizi kinawekwa ili kukutenga wewe na Mungu ili uweze kuangamia, kukutenga wewe na Mungu ili uweze kuangamia. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza ukaletwa ukaona ni sawa ama ni mazuri, yanakupendeza kweli labda kwa maisha yako, kama vile Adam na Hawa pale hapa, shetani alivyoenda pale Eden, akamwambia mwanamke Sara pale, akamwambia mwanamke Hawa, akamwambia hivi, ukila matunda wala hautapata shida. Na yeye akaona matunda ni vema kabisa. Wakati mwingine unaweza ukaona dhambi ni vema kabisa, wakati mwingine ukaona uganga na ushirikina ni vema kabisa, kufanya mazindiko ni vema kabisa, ukaona labda kwenda kwa waganga ni vema kabisa, kutoa dhabihu kwenye madhabahu ya mashetani ni ukaona ni vema kabisa, ni sawa kabisa. Lakini hiyo unavyoona hivyo ni vema kabisa, ujue kabisa umeweka kizuizi cha wewe kutokukubaliana na Mungu. Ni kizuizi kile ambacho shetani amekuwekea, amekutengenezea kizuizi kikubwa cha kukutenga wewe na Mungu. Basi leo Nabii Isaya anakuambia, hebu usidharau hicho kizuizi, vunja kizuizi, vunja hicho kizuizi, piga hatua sasa ya kumkaribia Mungu na kumtaka Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu dunia imekusudiwa mambo mabaya. Wakati dunia imekusudiwa mambo mabaya, wakati huo unaona ni vema kwa sababu hauko na Mungu, ukaona ni vema, lakini ujue kabisa kabisa kwamba mganga ama mchawi ama mshirikina, majini, mapepo hajawahi kumpa mtu pumzi. Ni Mungu ndo ametoa pumzi, lakini wewe unawekewa kizuizi ya kutokumwona Mungu, lakini ukamwona mwanadamu ambaye ni mganga, ni mchawi, ni mshirikina, ukamwona yule na yule, basi yule anachofanya anakuwekea kwanza alama, atakuchanja, atachukua damu yako ataiweka kwenye agano la madhabahu ya giza. Hebu kubali damu ya agano jipya ambayo ni ya Kristo Yesu. Ile agano ni agano la milele ambalo linakupa uzima hapa duniani na linakupa uzima na mbinguni na ujazwe Roho Mtakatifu. Leo tunatangaza habari za Kristo, habari za wokovu. Wokovu utakufanya wewe kuwa salama, wokovu utakufanya wewe kuwa mzima, wokovu utakufanya wewe kuenenda vizuri, wokovu utakufanya wewe kuruka hivyo vizuizi. Kuruka kwa sababu gani? Wokovu ni step moja kwenda step nyingine. Kwa hiyo unatakiwa utoke pale ulipo uhamie kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, na Roho Mtakatifu atakuja juu yako, atakusaidia, atakuweka salama, vifungo vitakuachia na utapata haki na uhalali wa kumwita Mungu. Mungu akusaidie, kwa sababu tayari upo kwenye ufalme wa Mungu, na kwa sababu uko kwenye ufalme wa Mungu utamwambia Mungu, basi kuna kizuizi kipo mahali hapa, unaomba. Na ndio maana alisema ombeni bila kukoma, ombeni bila kuacha. Kwa hiyo basi unaweka bidii, unaweka bidii wakati upo kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anakuondolea moja moja, Mungu anakuondolea moja moja, anakutakasa, anakufanya safi, anakufanya mtu anayefaa. Iko siku, na wala usione shaka wakati ambapo umesimama na Mungu, na kama hujasimama na Mungu, angalia Nabii Isaya ameona kusudio ambalo limekusudiwa duniani, ameliona kwa Mungu, amepata taarifa kwa Mungu, na hii taarifa inakujia leo kwamba usidharau kifungo, lakini atakaye kusaidia peke yake ni Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika pale msalabani, pamoja na uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu za malaika. Acha tumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Bwana majeshi, Mungu wangu mwenye uweza. Baba, asante kwa ajili ya neno lako mfalme wa amani, ambalo Bwana majeshi umelipeleka kwa mataifa. Utukufu ni wako Yesu Kristo kwa ajili ya kibali. Baba mtakatifu, nakushukuru nikiomba neema yako zaidi Bwana majeshi, mfalme wa amani. Bariki mtu wako Bwana, pe neema kubwa mfalme, usimwache. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba nikiamini na kushukuru. Ni neno kwa njia ya mtandao na kutaka kunipigia, nipigie kwa namba 0755522546. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Edwin. Mungu akubariki sana. Karibu tena siku nyingine. Amen.